News, right, kwamba hawaongei na CHEED wala na KILLY, yani mawasiliano baina yao yamekufa baada ya wale kuondoka KING'S Music kuhamia Konde Gang. Yes, kulikuwa kuna ugumu wa taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Why? Anayanyosha maelezo zaidi kupitia E-News ya East Africa TV. Yes, K2GA.
Kuna uwezekano mkubwa kibongobongo ikawa kwamba ukitoka kwenye lebo moja kwenda kwenye lebo nyingine ni lazima upotee.
Hapana, sio kweli.
Wananchi wanadai kwamba washikaji zako kama ule walivyokuwa Kings na ambako wako sasa hivi imekuwa tofauti.
Sidhani, mimi naona yako sawa tu. Kwa sababu kwa upande wao mimi naona wako sawa na wamefanya kitu ambacho moyo unapenda. Ujue moyo ukiwa unapenda kitu, yani hata ufanyaje, unaweza ukashangaa wewe unakula, mfano unazungumzia kwenye kula, ukawa unakula chips kila siku. Afu mshikaji wako na mmoja anakuambia wewe nini wewe kila siku unakula chips? Sio, umenifahamu? Lakini kumbe moyo wako ndio unapenda kula hivyo. Sio kama una hela, lakini unapenda kula chips. Kwa hiyo ina maana kwa hata walipokuwa wapo sahihi, sema kwa jinsi unaweza mtu mwingine akasema wewe uko sahihi, kwa nini unakula chips? Kumbe moyo wako uko sahihi.
Hamwasiliani siku hizi.
Tunawasiliana au sio? Sio sana, lakini tunawasiliana.
Kitu gani sasa hivi kinawakutanisha?
Mziki
Mnashauriana nini kwenye mziki wenu mkiwa mpo pande mbili tofauti?
kutukutanisha, nazungumzia mziki na maana kwa mziki ndio unatukutanisha. Maana labda huyu katoa nyimbo, huyu katoa nyimbo, tunakutana YouTube. Si ndio?
Hakuna sehemu nyingine ya kukutana.
Si ndio YouTube, wewe tuone YouTube tunavyotamba huko.
Mawasiliano labda, wewe mwanangu vipi?
Hakuna mawasiliano.
Ilikuwa family.
Ndio familia si imevunjika familia.
Kwamba nyinyi Kings ndio ilikuwa inaleta sawa.
Uongee nao mpaka sasa hivi.
Mimi nao, lakini nyinyi mlikuwa family.
Wewe hauna ndugu zako ambao uongee nao mpaka sasa hivi.
Mimi naongea nao ndugu. Nyinyi muziki umewaweka sehemu moja, mmeshatoa ngoma za pamoja.
Sasa wewe ndugu na uongee naye. Mziki. Mziki. Acha mambo yako bwana.
Unafurahia lakini kutokuwa uongei nao wala nini.
Mimi sifurahii kutokuwa kuongea na mtu. Ushanifahamu, sifurahii. Mimi naongea na kila mtu. Na hicho kitu ambacho kwenye moyo wangu hakipo. Yes, kitu cha kuongea nao, nikikutana nao nitaongea nao, nitasalimiana nao, na watu ambao nawajua, wananijua, lazima tusalimiane.
Cha bure salamu kwa sasa hivi.
Cha?
Cha bure ni salamu kwa sasa hivi.
Kwani hata mwanzo yuko kuna hela?
Si mko mnakaa vikao mnawasiliana sana, mwanangu wapi?
Ila hiyo chabule chabule tu kama mwanzo. Kwa hiyo ni kawaida tu. Kuna chingine mzee?
To the next one kubwa kuliko toka pande za Bongo ni K2GA. Yeah, huyu jamaa anatokea KING'S Music, anasema tukikomana Bongo Flava yetu basi hata huko nje watatuiga. Tumekuwa hatuna identity ya muziki wetu wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na anasema kwamba tunaiga nyimbo za watu kuzama piano, sijui afro nini nini, so muziki wa Tanzania huu, yani sio ile flavor ambayo sisi tunaifahamu. Tukikomana flavor yetu sisi wenyewe, basi hata huko kwenye mapiano sijui Nigeria, South Africa watafanya muziki ambao tunaufanya. Na kingine ambacho amekizungumza bwana K2GA ni kwamba ni kwa nini wasanii wa KING'S Music hawaonekani kushare covers za artworks au kushare post fulani hivi ya msanii fulani hivi ambaye wanafanya kazi katika record label moja. Kwa mfano labda Tommy Flavour ashare kitu cha K2GA au K2GA ashare kitu cha Tommy Flavour. Huo utaratibu kama ni mgumu hivi KING'S Music, why? Anayanyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Bwana mambo vipi?
Bwana poa mzee, ni aje?
Bwana looking yako ya kijanja kabisa, bei gani?
Kabisa. Mimi siwezi kutaja kiasi gani, ila ni bei rahisi tu.
Mapigo ya kijeshi
Kabisa. Hiyo tofauti na wao. Hiyo unaweza ukavaa afu ukaikuta upo wote mpo kali yako.
ya kwako tofauti.
Kidogo tofauti.
Bwana EP yako ya safari inaweza itoshe kusema kwamba ni safari kamili ya mziki wako.
Naweza kusema ndo ni safari, sio kamili ila ni safari sababu ipo kwenye safari.
Watu wamekuwa wanashangaa sana ni kwa nini wasanii wa KING'S Music sasa hivi inaonekana kama hamsapotiani. EP yako kama safari kamili ya music, lakini pia msanii mwenzako ambao mpo kwenye lebo moja hajasupport wala hajapost.
Nani huyo?
Tommy
Tommy hapana. Mbona ka support?
hajaipost.
Hajaipost, acha uongo bana.
Tuangalie sasa hivi.
Sawa unaweza ukatizama, lakini mimi najua ka support sana. Yaani kuna support nyingi ambazo zipo unazozungumzia. Lakini sijajua kama kaposti au vipi, lakini naamini kwa ka support sana.
Wasanii ambao mnakuwa kwenye lebo moja ni kuonyesha ile mapenzi ya dhati, lazima kushare baadhi ya linki, kuposti wananchi waone, lakini hayajatokea hayo kwa upande wenu.
Haya sasa unazungumza wewe.
Na yeye pia anataka atoe ngoma yake kaposti cover, wewe pia hujaposti.
Kiukweli ni cover kweli kaposti, lakini ye kaposti cover kwa ajili ya kuwavutia watu mashabiki wa upande wake waje, lakini kwenye kusupport ngoma kama hizo huwa tunasupport, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina EP hapa ndio inaniendesha mpaka sasa hivi nakuja kukutana na wewe. Sijakutana na Tommy mpaka muda huu. Uongo? Yes. Kwa hiyo umekutana na mimi sasa hivi kuna na support EP yangu ya Safari. Kwa maana yeye ana ile kuvutia wa watu ambao anaweka attention mashabiki kwa na kuna jambo lake anakuja nalo. Yeah.
Unakubali sana kwamba sasa hivi Bongo Flava imekuwa ni mziki wa trend?
Inawezekana kwa jinsi ilivyokalilishwa hivyo.
Sababu Kings Music pia mmeanza kufanya amapiano kwenye EP yako, pia na wewe mwenyewe umefanya dude fulani la tofauti, maadhi ya singeli fulani hivi.
Yeah, ni sio singeli, mdundiko.
Mdundiko.
Maazi kama hivyo unasema ni maazi singeli sababu singeli ndio imekalilishwa ni singeli ya sasa. Lakini ule ni mdundiko ambao ni mziki fulani hivi ambao unafanana na singeli.
Hujawaza kukutana zile comment za kwamba Bongo Flava yetu haiko hivyo, tuimbe vya kwetu, tuthamini vya kwetu, tuimbe kwenye pure Bongo Flava?
Ni ile ni Bongo Flava sababu ni mziki wa Tanzania ule, sio wa nchi nyingine.
Unadhani Bongo Flava imekosa nini sasa hivi kwa wasanii?
Imekosa kwa ni wasanii wenyewe pia waimbi Bongo Flava kama unavyosema. Wanaimba mziki wa watu. Kwa mziki wetu wenyewe wa asili unapotea. Kwa maana tungeshirikiana na sisi kama nchi nyingine, tuimbe mziki wetu ili upate na watu wengine pia wapate kutuiga sisi.
Nini kifanyike sasa ukiwa kama msanii upo kwenye industry?
Fanyika ni wasanii tu kujitambua kwa wanapoenda huko, tusiende kwa ajili ya kutawaliwa.
Kwa maana
Sisi, yani sisi tukae sisi tusitawaliwe na nchi jirani au wasanii wengine jirani ambao umeona mziki wao na sisi tukauiga ule mziki ambao tukaacha asili yetu.
relationship status yako ikoje?
Iko poa tu. Wewe unaionaje?
Haionekani.
Naiona mimi. Wewe tazama mziki, wewe mziki wangu ndo hapo kabisa.
Wasanii wa Kings kali wote kasoro wewe peke yako ndo mtu pekee ambao mahusiano yako hayajulikani.
Kweli?
K2ga alikuwa na bebi wake.
Si nipo kwenye safari nimekwambia. Nitakuja.
Si umesema wewe ndo unayaona?
Mimi nayaona, ushanifahamu, lakini bado nipo kwenye safari, utayaona na wewe.
Muda bado.
Muda bado.
Kitu gani kimemiss kwenye Bongo Flava? Mwaka unakaribia kuisha na tunakaribia kuanza mwaka mpya. Ni vitu gani vimekudisappoint kwa mwaka huu na unatamani mwaka ujao uione Bongo Flava ya tofauti kabisa?
Siwezi kuzungumzia sana, na maana kwa kila mtu anaingia kwenye soko ambalo lipo. Bongo Flava imesimama kama Bongo Flava na ipo na haiwezi kuondoka. Na sisi ndio watu wa kuisimamisha Bongo Flava. Na sisi ndio watu wa kuipoteza Bongo Flava. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni umoja ambao upo, tukikusanyika wasanii tukasema bwana tukae kwenye Bongo Flava yetu, tunaweza, sababu kuna wasanii wana vipaji sana Tanzania na wana uwezo wa kufanya chochote. Kama unaweza kuiga nyimbo za nchi nyingine wakazifanya kuwa kama za kwetu, inawezekana. Yani inashindikana vipi kwa ngoma zetu na sisi zisifanye hivyo? Inawezekana na wao wakatuiga sisi. Mbona zamani walikuwa wanafanya na wao walikuwa na pia wanapenda pia flavor yetu, ila sisi sasa tunajikuta kwa tunapenda flavor yao.